Uhali gani mtazamaji wa HOTBIZ TV, ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Jina langu ni Shadi Hamdani, karibu ni kufahamisha yale yote yanayoendelea ulimwenguni. Wakati nchini Korea wakiendelea na sakata la kutaka rais wao aondolewe madarakani, huko nchini SYRIA Jumapili kumefanyika mapinduzi ya kuondoa utawala wa familia ya Assad uliokaa madarakani takribani miaka 50. Ni takribani siku 10 zimepita tangu mashambulio yaliyofanyika kwa kasi yalipoanzishwa na muungano wa makundi ya upinzani kutoka mji wa Idlib kaskazini mashariki mwa SYRIA. Mashambulio hayo yamepelekea mapinduzi ya nchi hiyo, huku mkuu wa kundi lililokuwa likifuatilia vita vya SYRIA Rami Abdel Rahmani yeye amesema kwamba Rais Bashar al-Assad ameondoka kuelekea kusikojulikana nje ya nchi. Inasemekana alikimbia kabla ya waasi kusema wameingia Damascus baada ya kuteka miji mingine ya nchi hiyo. Na kwa upande mwingine, waziri mkuu wa SYRIA Mohammed Al-Jalali yeye amesema kwamba serikali yake iko tayari kufanya kazi na upinzani na kukabidhi madaraka kwa serikali ya mpito itakayochaguliwa na wananchi wa SYRIA. Katika ujumbe wake wa video kwenye ukurasa wake wa Facebook, Waziri Jalali amesema, niko nyumbani kwangu na sijaondoka, na ni kwa sababu hii pia ni nchi yangu. Amesema atakwenda ofisini asubuhi kuendelea na kazi na yuko tayari kushirikiana na upinzani na kutoa wito kwa wananchi wa SYRIA kutoharibu mali ya umma. Hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali juu ya matukio haya ambayo hayakutarajiwa. Naye kiongozi wa kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham, yani HTS, Abdul Muhammad al-Golani amewataka wapiganaji wake kutoharibu mali ya serikali na akiwataka wasiwashambulie wanajeshi waliojisalimisha au kuwafuata waliokimbia. Wachambuzi wanasema matukio hayo yote ni ishara nzuri ya ushirikiano kati ya upinzani na wakuu wa serikali kuweza kushirikiana kupanga mustakabali mpya wa SYRIA. Vile vile katika sakata hilo la kupindua serikali ya SYRIA iliyokuwa madarakani, imeripotiwa kwamba wafungwa wameachiliwa huru kutoka kwenye gereza maarufu la Sednaya, gereza lililowahi kuelezwa na Umoja wa Mataifa kama machinjio ya binadamu, ambapo maelfu ya wafuasi wa upinzani wamesemekana kuteswa na kunyongwa. HTS ilitangaza kwenye Telegram kwamba wafungwa wameachiliwa na kuita mwisho wa enzi wa ukosefu wa haki huko Sednaya. Video ambazo hazijathibitishwa zinaonekana kuonyesha watu wakitoka nje ya jela. Nacho chama cha wafungwa waliopotea katika gereza la Sednaya kilisema kuwa wafungwa walioachiliwa walikuwa wakielekea Manini, mji ulio karibu na Damascus. Ili kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa hii, endelea kufuatilia HOTBIZ TV. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wetu. Mimi ni Shadi Hamdani. Till the next time. Bye bye.